Moja kati ya story ambayo imekuwa trending sana katika mitandao siku ya leo ni kuhusiana na video ambayo imekuwa ina trend ikimuonyesha Hamisa Mobetto pamoja na Mheshimiwa DC, na kuwa namzungumzia Jokate Mwegelo, wakiwa kama wamepitana fulani hivi pasi na kusalimiana walipokuwa uwanja wa Taifa katika ile siku ya Simba Day, jambo ambalo limeibua maneno mengi sana katika mitandao na watu mbalimbali wakawa na hoji kwamba kwa nini imefikia huku, na ukizingatia kinachosemekana kinaendelea katika mitandao kwamba wawili hawa Bwana Fred Vunjabei ameleta kuvurugana kati yao, kwamba tunafahamu Fred Vunjabei alikuwa akidate na Hamisa Mobetto, lakini kwa sasa inasemekana lakini kwamba Fred amekuwa akidate na Mheshimiwa DC. Hili ni jambo tu ambalo limekuwa likisemekana katikati, lakini hatujui ukweli wake uko
Yaani Vunjabei na Jokate eti ni mtu na shemu.
vipi. Kwa hiyo ni story ambayo imekuwepo katika mitandao. Baada ya video hiyo kuweza kuwa trending katika mitandao, ndo mambo yakaibuka sasa, kila mmoja anakuja na lake kwamba oh, unaona hapo alimpita kama vile hajamuona sijui nini. Sasa unajiuliza hapa iko vipi? Ni nani aliyempita mwenzie? Ukitazama hiyo video kama ambavyo unaiona hapo, Hamisa ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria tamasha la Simba Day ambalo lilifanyika tarehe 19 mwezi Septemba katika uwanja wa Mkapa pale. Na Mheshimiwa DC pia tunafahamu uwanja wa Mkapa upo katika wilaya yake ya Temeke. Kwa hiyo ni mtu ambaye alihudhuria pia kama mheshimiwa, lakini pia kama mpenzi wa michezo kwenda kusupport timu ya Simba ikiwa inacheza pale. Sasa kama ambavyo namtazama hapo Hamisa kwa amesimama na Simple the Boy pamoja na mke wa Mwijaku, akaonekana Jokate amepita kwa pembeni pasi na kuweza kuwasemesha pale ambapo walikuwa wamesimama. Sasa hapa ndipo ambapo pakaibua maswali mengi kwamba kwa nini Jojo amepita hajaweza kumsemesha Hamisa. Ni watu ambao tunafahamu huko nyuma walikuwa wakisapotiana, bado alipokuwa mkuu wa wilaya katika ile wilaya aliyokuwepo mwanzoni alikuwa Hamisa anaenda na sapoti, na hata kuna tamasha mbalimbali Hamisa amekuwa akimvisha Jojo kupitia Mobeto Stylist. Kwa nini sasa hivi imekuwa hivi? Kwa hiyo ni swali ambalo watu wengi wakawa wanahoji hivyo, kwa nini sasa hivi watu wamefikia hatua wanakuwa wanapitana? Lakini hoja nyingine ikaja, tayari walikuwa wameshasalimiana kipindi wanaingia, kwa hiyo si tu kila dakika mtakuwa mnasalimiana, ila wajuzi wa mambo wenyewe wanasema hapana, pana jambo hapa, haiwezekani wapitane. Kwa hiyo hoja kubwa imekuwa hiyo. Comment jamani ni nyingi sana, kila mmoja anazungumza yake. Kubwa zaidi ambalo limefuatiliwa na watu wakasema kwamba hapa pana jambo ni baada ya kuona kila mmoja amemunfollow mwenzie. Yani ukipita katika Instagram page ya Jojo pamoja na Hamisa, sasa hivi hawajafollowana. Kiswahili fulani ambacho watu wanakitumia, hakuna ambaye amemfollow mwenzie, na awali walikuwa wote kila mmoja amemfollow mwenzie. Sasa watu wakanasema kwamba hapa kuna kitu gani ambacho kinaendelea, ni kwamba yani ni wivu la, kwa sababu tunafahamu kwamba Fred Vunjabei alikuwa kidate na Hamisa, ingawa ni jambo ambalo wamekuaga wakilikataa, lakini hata Mange dada wa taifa amekuwa akilizungumza mara kwa mara na anasema kwamba ni jambo ambalo lilikuwepo na inajulikana kabisa kwamba wawili hawa walikuwa wakidate, ni kitu dhahiri kabisa. Wao unajua wanakuwa wanakataa, lakini ukienda katika ukweli, ukweli unajulikana ni huo. Hata Whozu aliimba Vunjabei na Mobetto eti ni mtu na shemu. Awe. Lakini juzi kati pia Whozu amezua gumzo alipokuwa ndo kuna maandalizi ya Simba Day, akaimba tena kwa mara nyingine tena kwamba Vunjabei na Jokate eti ni mtu na shemu. Watu wakasema awapi. Sasa toka najiuliza ushemeji unakujaje tena? Mbona kama vile mmehamisha tena jambo, limetoka huku limeenda kwa mheshimiwa. Kuna nini ambacho kinaendelea hapa? Kilichozua gumzo kubwa ni kutokana na zile posti za hivi karibuni za Fred Vunjabei ambazo amekuwa akiposti. Kuna siku aliposti video ambayo ina wimbo wa Whozu akiwa na Mheshimiwa Jojo wanapiga story, na ule wimbo ulikuwa una maneno fulani hivi ya kimahaba mahaba. Watu wakasema kwa nini Fred ameposti wimbo huu, kuna jambo hapa linaendelea. Lakini pia tumekuwa tukimuona dada wa taifa Mange Kimambi pia anachombeza chombeza hili jambo, sio mara moja wala mara mbili, imekuwa ni kawaida yake. Akikaa huko unasikia Yani unajua zile za Mange zingine mpaka zinakuwa nzito. Ukumbuke huyu ni mheshimiwa unajua Zingine mpaka zinakuwa nzito. Mange anazileta kwenye mitandao, anakuja anatuambia oh, sijui kuna hichi kuna hichi. Sasa watu wanajiuliza kwa nini lakini, yani inakuwaje tu kwamba Hamisa na Jojo kila mmoja anamunfollow mwenzie, na huu karibu wa Vunjabei na Jojo umetoka wapi? Tunafahamu kwamba alihamishwa kutoka kule ambapo alikuwa mkuu wa wilaya, ameletwa mjini huku. Vunjabei ni mfanyabiashara na huyu ni mheshimiwa.
Ni watu ambao sio jambo geni kuona wakiwa pamoja, kwa sababu huyu ni mfanyabiashara na huyu ni kiongozi. Fursa zinapatikana, wanaenda labda kuwekeza kwenye wilaya ya Temeke. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, lakini sasa watu wamekuwa kama vile wakikaribisha, unajua wajuzi wa mambo wanakaribisha majambo kwamba hapa kuna kitu kinaendelea. Lakini hiyo video ambayo umeitazama hapo ndio imeleta gumzo kubwa sana, kuona kwamba namna ambavyo Jojo alipita kama hajamuona Hamisa kuweza kumsemesha, na ukizingatia pana ile video ambayo ilikuwa ikimuonyesha Fred Vunjabei na Hamisa wakikumbatiana pale uwanjani, ndio watu wakanasema kwamba wamekumbatiana mbele ya nani, mbele ya watu, mbele ya mtu mwingine tena, unajua watu wanasema wamekumbatiana mbele ya Jojo. Kwa hiyo ni jambo ambalo limezua gumzo sana. Mange Kimambi pia ameiona hiyo video bwana. Mange akaja kuandika sasa muaraka wake, mbarua wake. Mange si unajua wapi tuna jambo. Mange akaandika hivi kupitia Instagram page yake, alipost hiyo video ambayo alipita, akasema kwamba jamani, fulani kapita faster, akimaanisha Jojo kwamba kampita Hamisa. Akasema maskini Jojo alikuwaga close na Hamisa, sasa hivi inabidi apite faster kama mwizi sababu tu ya tamaa. Sasa watu wanajiuliza ni tamaa gani hapa Mange anaizungumzia. Akaendelea kuandika kwamba sasa Jojo umepoteza rafiki aliyekuwa na kusupport, rafiki aliyekuwa na wewe kwenye msiba baba yako, kisa mwanaume. Wanaume sio watu wa kukufanya upoteze rafiki. Sasa ona umebaki unapita ukipiga hatua kama mgambo, hata kumwangalia Misa usoni huwezi. Oh, mpaka Yanga ukaisaliti ukavaa na jezi ya Simba kisa mwanaume, na bado jamaa akaishia kumganda Misa. Ila wanaume bwana, jamaa bize na Misa utasema hamuoni na niliu akipita kama mjeshi. Unaona, kwa Mange kama ameandika vile, afu akatoa kama ushauri fulani hivi tu, oh sijui watu, unajua Mange ni mtu wa mambo mengi, vingine vinakuwa vizito. Lakini ambacho alijaribu kukiandika Mange, anasema kwamba fulani amepita faster, kama ambavyo watu walikuwa wakitafsiri video katika mitandao kwamba Jojo amempita Hamisa, hajataka kumsalimia, it's all about Vunja Bei ndo amekuwa sababu, sijui nini, watu wakawa wanasema hivyo. Ingawa nini kitu cha kawaida, watu walikuwa washasalimiana. Kwa hiyo wanasalimiana kila dakika, eti nimetoka kusalimia sasa hivi nimekuta hapo umesimama, mambo ya Misa, sijui nimeenda nimerudi, vipi Misa, nimeenda huko. Jamani, mbona sasa hata utaonekana kama unamshobokia mtu sana. Kwa hiyo tayari alikuwa ameshamsalimia, ni kitu cha kupita kawaida, ila wajuzi wa mambo ni kama hawajataka kuelewa. Ndio maana Mange akasema kwamba Hamisa alikuwa ni mtu ambaye anamsupport Jojo, alikuwa naye pia kwenye msiba baba yake, lakini leo kimetokea kilichotokea, kile ambacho kinasemekana, ingawa sijajua ukweli uko vipi. Naendelea kukufahamisha kwamba ni tetesi na vitu ambavyo vimekuwa vikisemekana katika mitandao. Hakuna sehemu ambapo wao wamethibitisha kwamba ni wapenzi, hakuna sehemu kama hiyo, lakini ni vitu ambavyo vimekuwa vikisemekana katika mitandao, huyu anasema lake, huyu anasema lake. Kwa hiyo ni video ambayo imekuwa trending sana siku ya leo na kuweza kuzua taharuki katika mitandao. Maneno yamekuwa mengi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Comment ndo kama zote usiseme. Watu wanasema da, Vunja bwana. Yaani Vunja atakage urafiki wa watu uendelee, yani Vunja umevunjaje urafiki? Toka sema ndo maana akaitwa Vunja au vipi? So drop comment yako katika hili utuambie wewe unachukuliaje jambo hili ambalo limekuwa trending sana katika mitandao na linaendelea kuvuma kwa kasi ya ajabu.